Karibu wapi nduru ya Sudi? Haya, haya, karibu Sudi. William A. William A. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnaenda kanisani? Hebu kila mtu ainue mikono mwenye anaenda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hawa ni watu ama ni shafu? Omi gomeo kabisa. Leon 2022. Leon 2022. UDA. Hiyo yashika. UDA. UDA. Asante sana. Mimi nataka niseme kwa sababu ya muda na bado His Excellency bado hapo na kazi nyingine kule Nairobi. Tumekuja hapa kuwasalamia na kufurahia kazi ya Hillary na pia kuwauliza kama mko chonjo. Na tumeona nyinyi mko chonjo, mko chonjo. Kitu moja peke yake nataka niseme. Wananchi wa Kenya wanapenda amani. Wananchi wa Kenya wanakuja kwa wingi kwa mkutano kama hii na kusikiza. Hakuna siku wananchi wameanza vita anywhere katika taifa letu la Kenya. Juzi tumekuwa na uchaguzi ndogo kila sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Na mimi mwenyewe nilikuwa kule Matungu. Na nataka niambie wananchi wa Kericho na wa Kenya, wananchi wa Matungu wanapenda amani na ni watu wazuri sana. Lakini Your Excellency, vile mimi nasemanga kila siku na ni ukweli, tuseme ukweli. Tunataka tumwambie Matiang'i, tunataka tumwambie IG wa polisi, tunataka tumwambie hao wakurugenzi wa kora wa kule Nairobi wawachane na polisi wadogo. Kazi yao ni kutumia polisi wadogo. Hawa polisi wadogo wako hapa hawana shida na mwananchi. Hawa polisi wadogo ni watoto wetu, ni dada zetu, ni ndugu zetu, lakini ile simu wanapata na oda kutoka kule Nairobi. Mimi nataka niambie polisi, nyinyi wadogo, mfanye kazi yenu, lakini mkisukumwa sana msikubali. Na ya mwisho, nimeona ODM ama NASA wameanza kulalamika pia, wanasema ati Karanja Kibicho atolewe. Mimi sitaki mseme Karanja Kibicho atolewe. Wakati sisi tulikuwa tunalalamika tunasema polisi wanatumika kwa njia mbaya, nyinyi mkanyamaza kwa sababu mlikuwa mmeenda kula mandazi kule kwingine. Nataka niwaambie pia nyinyi watu wa NASA ya kwamba ni lazima turudishe nchi penye inafaa. Hakuna haja ya kulalamika ukiguswa. Na jana wengine wakiguswa mlikuwa mmenyamaza. Mimi nataka niambie hawa brigade wa NASA, na hatuna shida na NASA, hatuna shida na Raila, hatuna shida na mtu yoyote. Tuko na shida na watu wanajiita deep state, watu wachache wenye wanafikiria hii nchi ni yao. Mimi nataka niwaambie na msikie, kama kuna mtu alikuwa na power, kama kuna mtu alikuwa anasimama akipenduka namna hii nchi inapenduka, ilikuwa Rais Moi. Lakini Rais Moi aliongeza zaidi ya miaka 24, lakini mwisho alienda chini ya miti kungoja Mungu, na leo ni hayati. Hata wewe ujiulize mwenyewe kwa hiyo ofisi, kesho utakuwa wapi? Ile wakati mwingine niliambia Matiang'i, wacha kukula sana, punguza kukula, enda gym, wacha kuwa na tumbo kubwa na kichwa kubwa haina kitu kwa ndani yako. Na tunataka tuwaambie nyinyi, hata nyinyi mjipange. Hakuna mtu permanent dunia hii na hakuna mtu atakaa kwa serikali zaidi ya miaka 20. Hata nyinyi mtakutana na maneno hapo mbele. Mwenyezi Mungu awabariki, asante sana.